Kwa umri wake wa miaka 35 na ni kocha ambaye amekuwa kwa muda mrefu kwenye coaching. Ashafanya kazi Pyramids akiwa kocha msaidizi, timu ya taifa ya Uganda kocha msaidizi, lakini amekuwa kocha mkuu Horoya, amekuwa kocha mkuu Amazulu, kocha mkuu Township Rollers ile ya Botswana. Kwa mara zote hizo ambazo amekuwa kocha mkuu, baadaye akaenda kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Ndo Yanga wamemtoa akiwa Mamelodi Sundowns, lakini kwenye hizo timu nyingine ashaihudumu kama kocha mkuu. Kwa hiyo utagundua ni kocha ambaye bado karia yake haiko stable. Unatoka kwenye klabu, ashaikuwa kocha msaidizi kwenye klabu ya Pyramids pamoja na timu ya taifa ya Uganda. Alivotoka akaenda Horoya, akaenda Amazulu, akaenda Township Rollers kama kocha mkuu.
Na
Baadaye akarudi tena kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo
kwenye hizo sehemu za ukocha mkuu hizo takwimu zake, takwimu yani mustakabali wake ulikuwa unaenda vipi?
kitendo cha mtu amekuwa kocha mkuu alafu anakwenda tena kuwa kocha msaidizi ni kitu ambacho mimi kimenipa mashaka.
Mashaka yako baki nayo, uje utuambie vizuri. Nashon Mwambande, wewe ndio wakati tunakwenda kwenye dunia mpya ya Bata na Raha uliishia kusema ya kwamba ukiangalia safari na njia aliyopita Roman, kocha mpya wa Young Africans, yapo mashaka kidogo ndani yako. Ni yapi na kwa nini?
Kitu ambacho mimi nakiona ni issue ya experience. Anakwenda kwenye klabu kubwa ambayo ina malengo makubwa, na ukifuatilia kwa msimu unaokuja wao wanataka kufika makundi, lakini wakishafika makundi watabadilisha upepo kutokana na hali itakavyokuwa kwa wakati huo. Manake malengo yao sio kuishia makundi tu, wanatamani kufika hatua za mbali zaidi. Kocha Roman Folz ni sio kocha kitaaluma, ni kocha mwenye leseni ya UEFA. Kwa hiyo ni kocha ambaye elimu ipo kichwani, lakini issue ya experience kwangu mimi ndo kitu ambacho sikioni zaidi kwa upande wake, licha ya kuwa amepita kwenye klabu nyingi barani Afrika, Mamelodi Sundowns, lakini Amazulu, Township Rollers, Horoya, Pyramids. Kwa hiyo amekaa kwa muda mrefu, lakini bado hajakaa kwenye ishu za mafanikio, lakini kwenye ishu ya na hata profile yake. Unajua ukiangalia makocha ambao wamepita Yanga kina Nabi, lakini alikuwepo Miguel Gamondi, wao wamekuwa na profile kubwa kuliko yeye, na kuna hatua ambazo wameifikisha klabu ya Yanga. Nabi ameifikisha kwenye hatua ya fainali ya kombe la Confederation, lakini Gamondi yeye aliifikisha hatua ya robo fainali kwenye hatua kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa kwangu mimi naona ni kocha ambaye huenda naye atakuwa anapambana kufanya makubwa katika klabu ya Yanga ili kuonyesha ule ubora wake kutokana na yeye tayari ameaminika. Na kingine ambacho naamini inaweza ikawa ni advantage kwa upande wa Yanga, makocha vijana wamekuwa na advantage kwa kuishi na wachezaji vizuri, kutokana na wachezaji wengi wanakuwa vijana. Kocha akiwa kijana inakuwa ni rahisi kutengeneza mahusiano mazuri kati ya kocha na wale wachezaji vijana, ile lifestyle ambayo wanakuwa wanaishi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni advantage kwa Yanga kwa sababu wachezaji wanaweza wakawa wanapambana kutokana na maelewano mazuri walionayo kati ya wachezaji na kocha. Lakini kwenye issue ya profile naona ni kocha ambaye hana profile kubwa, kitu ambacho mimi na wasiwasi wangu ndo uko hapo.
Chisano, nimepitia
Nashon Mwambande, wewe ndio wakati tunakwenda kwenye dunia mpya ya Bata na Raha uliishia kusema ya kwamba ukiangalia safari na njia aliyopita Roman, kocha mpya wa Young Africans, yapo mashaka kidogo ndani yako. Ni yapi na kwa nini?
Kitu ambacho mimi nakiona ni issue ya experience. Anakwenda kwenye klabu kubwa ambayo ina malengo makubwa, na ukifuatilia kwa msimu unaokuja Wao wanataka kufika makundi, lakini wakishafika makundi watabadilisha upepo kutokana na hali itakavyokuwa kwa wakati huo. Manake malengo yao sio kuishia makundi tu, wanatamani kufika hatua za mbali zaidi. Kocha Romain Folz ni sio kocha kitaaluma, ni kocha mwenye leseni ya UEFA. Kwa hiyo ni kocha ambaye elimu ipo kichwani, lakini issue ya experience kwangu mimi ndo kitu ambacho sikioni zaidi kwa upande wake, licha ya kuwa amepita kwenye klabu nyingi barani Afrika, Mamelodi Sundowns, lakini Amazulu, Township Rollers, Horoya, Pyramids. Kwa hiyo amekaa kwa muda mrefu, lakini bado hajakaa kwenye ishu za mafanikio, lakini kwenye ishu ya na hata profile yake. Unajua ukiangalia makocha ambao wamepita Yanga, kina Nabi, lakini alikuwepo Miguel Gamondi, wao wamekuwa na profile kubwa kuliko yeye, na kuna hatua ambazo wameifikisha klabu ya Yanga. Nabi ameifikisha kwenye hatua ya fainali ya kombe la Confederation, lakini Gamondi yeye aliifikisha hatua ya robo fainali kwenye hatua kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa kwangu mimi naona ni kocha ambaye huenda naye atakuwa anapambana kufanya makubwa katika klabu ya Yanga ili kuonyesha ule ubora wake kutokana na yeye tayari ameaminika. Na kingine ambacho naamini inaweza ikawa ni advantage kwa upande wa Yanga, makocha vijana wamekuwa na advantage kwa kuishi na wachezaji vizuri, kutokana na wachezaji wengi wanakuwa vijana. Kocha akiwa kijana inakuwa ni rahisi kutengeneza mahusiano mazuri kati ya kocha na wale wachezaji vijana, ile lifestyle ambayo wanakuwa wanaishi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni advantage kwa Yanga kwa sababu wachezaji wanaweza wakawa wanapambana kutokana na maelewano mazuri walionayo kati ya wachezaji na kocha. Lakini kwenye issue ya profile naona ni kocha ambaye hana profile kubwa, kitu ambacho mimi na wasiwasi wangu ndo uko hapo.
Chisano, nimepitia hata wazo kidogo ambalo pengine nafikiri ni swali langu la pili nilikuuliza. Ujasiri wa Young Africans kumsajili. Binafsi mimi nachukua kama kocha msaidizi ni kocha ambaye huwa haplay role kubwa kama kocha mkuu. For me, naamini hivyo. Na naamini maono ya kocha mkuu yanasindikizwa na utashi wa kocha msaidizi. Yaani maono ambayo kocha mkuu anakuja nazo, falsafa za Romain Folz binafsi yake zipoje?
Kwenye swala la ujasiri wa Yanga kumchukua kocha kama huyu, miaka 35, huyu kocha yupo kwenye kipindi cha kutengeneza klabu kama Yanga sasa hivi. Kwa mtu kama ya mfano Engineer Hersi ambaye ndio yuko kwenye timu yake ya kwanza ya uongozi, kaishaona kukaa na makocha ambao umri umekwenda hali inakuwaje. Kakaa na Nabi, kakaa na Miguel Gamondi. Sead Ramovic umri wake mdogo, isipokuwa ni mkubwa kwa kocha wa sasa. Ukikaa nao hawa wote umefanya nao kazi, pressure anayokupa kocha mwenye umri umeenda sio sawa na huyu kocha ambaye umri umeenda kama Gamondi pamoja na Nabi. Wale mara nyingi wakija kwenye timu wanakuja kwenye kupita tu, hawana longevity kubwa kwa sababu wanajua wanaelekea wapi. Kocha kama huyu kwangu mimi Young Africans inawezekana kumchukua kwao wamefocus kwenye kutengeneza kitu kipya. Na ukiangalia age group ya makocha au benchi la ufundi la Yanga sasa hivi, kwani ukimchukua huyu kocha Romain Folz, si ndio anawezekana akawa age mate wa Said Abdulhamid Moalin? Kwa nini Yanga wametengeneza hicho kitu?
Mzaliwa 90.
Haiwezi kuwa kwa bahati mbaya. Yanga wali recognize umri wa mwalimu ni miaka 35, wakaangalia benchi lao la ufundi age group yao ikoje, watu wa technical. Wamewaona hao wote wako kwenye age group ya pamoja, wanataka kutengeneza legacy. Hawa sio aina ya makocha ambao walishatengeneza legacy huko nyuma. Hapana, wako kwenye kipindi cha kutengeneza legacy. Na hapo ni kama kwa wachezaji, lazima urudi vile vile kwenye graph. Kocha kama Romain Folz ni mwalimu ambaye sasa hivi anataka kutengeneza legacy. Kwa hiyo ndio yuko kwenye kipindi cha progress kwenda kwenye peak ya ualimu wake. Hana mafanikio yeye kama kocha mkuu akiwa ametoa mataji makubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mwalimu ambaye yuko kwenye kipindi cha kutengeneza legacy yake. Kwa hiyo Yanga wanajua kocha mwenye umri wa miaka 35 huyu ana njaa kutaka kufanikiwa. Kwa hiyo kama tunataka kuja kumpa timu, Maanake huyu anaweza akaja na vitu vipya kwenye timu, akaisuka timu kwenye muonekano mpya. Kwa hiyo kama tunaitengeneza identity ya timu, let's say tukimpa mwalimu huyu mwenye umri mdogo, ana uwezo wa kutengeneza kitu kipya ambacho hatukuwahi kuwa nacho na kikakaa kwa muda mrefu. Ukiwa na kocha ambaye umri wake umekwenda sana, demand zake yeye ni tofauti na mwalimu kama huyu. Mwalimu kama huyu yeye unaweza ukamwambia hata wachezaji vijana akakuamini. Na ukitaka kuelewa hilo, jiulize kwa nini safari Yanga wamesajili pia wachezaji wengi wenye umri mdogo wazawa. Ni kwa sababu mwalimu ukimpa ambaye umri wake umekwenda, kumpa wachezaji vijana akakukubalia wacheze kwenye timu yake ni wachache. Wengi wakiwasajili wataenda kushika bibsi. Mchezaji mmoja kwenye miaka yote ambayo Yanga wamecheza sasa hivi kwenye miaka 4, mchezaji ambaye ametokea kwenye timu ya vijana kuja huku ni yule Clement Mzize peke yake. Ila huyu mwalimu kwa umri wake, yeye watu wengi aliowatrain kwenye kipindi chake ni watu wenye umri huu mdogo. Na ndio maana mimi sishangai leo Yanga kusajili wachezaji wengi vijana, unaona walitarget kwa sababu walikuwa wanajua wanakuja kuwa na mwalimu wa aina gani. Shida inakuja mwalimu mazingira anakuja kufanyia kazi yatamruhusu kugrow. Hiyo ni jambo jingine. Anakuja kwenye timu ambayo pressure yao ni kubwa kwenye matokeo. Yanga ile ikitoa sare mechi moja tu, yule mwalimu pale ataelewa pressure ya timu inakuwaje.
Na stress.
Lakini mimi pia naamini kwa mwalimu ambaye ana maono makubwa hawezi kuja kwenye timu alafu akawa hajaisoma. Tena kwa mtu ambaye alishajua muda mrefu ataenda kufundisha Yanga. Manake alikaa akaistudy timu, anaanza kujifunza tamaduni za klabu ni zipi. Yeye atakuja hapa atambua kuna mechi usipite geti kubwa, pita geti dogo. Hivyo vitu kwake havitakuwa tena mshangao kwa sababu yes, kwa sababu atajua huo utamaduni wetu tuachie sisi, sio fundisha mpira.
Kwamba faini shwari tu.
Kwa hiyo kuna vitu mwalimu anakuja anajua kabisa hivi na vibadilisha kwenye timu, hivi siwezi kuvibadilisha. Na lazima Lugendo katika hali ya kawaida tu. Mwalimu alikaa kikao kirefu sana na rais wa klabu kupata picha mwalimu anataka kuja kubadilisha vitu gani. Na pale rais anakuwa very clear, kuna vitu huwezi kubadilisha. Kwa mfano, sisi bwana tuna wazee wa Yanga pale kuna hiki na hiki, tuna hivyo, yani kuna tamaduni na hivi huwezi kubadilisha. Ila vitu technical badilisha. Unataka nini? Nataka wachezaji wa aina gani wenye umri wa hapa mpaka hapa. Wachezaji wangu sitaki wavuke miaka 30. Wachezaji hivyo. Kwa hiyo mwalimu anatoa ideas zake ya vitu ambavyo anaweza kuvibadilisha. Na kuna vitu anajua hawezi kuvibadilisha. Kwa hiyo mimi siamini kama Yanga wamemchukua kocha kwa bahati mbaya. Yanga wameamini kuteki riski kumchukua mwalimu mwenye umri mdogo kwa sababu anajua ana kiu ya kutengeneza legacy hapa kwenye mpira wa Afrika.
Sawa bwana, asante sana.
Sisi tunamuona Mikel Arteta hakuwahi kuwa kocha mkuu popote kabla ya Arsenal. Sasa alikuwa kocha msaidizi Manchester City. Akaja akapewa Arsenal. Akapewa wachezaji wengi ambao sasa hivi hata unamuona anasajili vijana wengi. Yule pale baada ya miaka mingi Arsenal ikaifikisha mpaka nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hiyo hata huyu Fadlu Davids naye amewahi kuwa kocha msaidizi huko nyuma. Kwa hiyo mimi kwangu mtu kuwa kocha msaidizi sioni kama ni story kubwa, na maybe kwa sababu Yanga wamekuwa mabingwa na nini ndio maana inaonekana kama ni story kubwa, lakini mimi kwangu haijawahi kuwa story kubwa mtu kutoka kwa msaidizi kuja kuwa kocha mkuu, kwa sababu naamini ndio njia ya makocha wote waliopita kwenye mpira wa miguu hawajawahi kuwa kocha mkuu moja kwa moja, sio rahisi. Lazima anaposoma kuna siku atambua atakuwa kwa msaidizi. Kwa sasa mfano nimetoa Fadlu Davids, huyu amewahi kuwa kocha msaidizi ndio amekuja amekuwa kocha mkuu Simba.
Binafsi sikutaka sana tujikite kwenye habari za nani kawa kocha mkuu, nani kawa kocha msaidizi. Binafsi mimi nilikuwa natamani sana nifahamu falsafa za huyu mwalimu Nyika, namna ambavyo Yanga msimu ujao wanataka nini, lakini pia maingizo mapya ya Young Africans yanayofanywa hivi sasa.
Sivyo bahati Tanzania hii, ukweli mchungu, lakini ndio hivyo. Tanzania hii hakuna kwa Yanga na Simba hizi mfano specifically Yanga ni timu ambazo hazijawahi kuwa na falsafa kwenye mpira, wana mazoea tu. Kwa mfano Yanga wanajulikana wanasajili sana mawinga, ni timu ambayo ina utajiri kwenye kutengeneza mawinga wazuri. Simba inajulikana penda kucheza pasi fupi, mpira wa kuburudisha watu, lakini hakuna hata timu moja yenye falsafa. Labda huyu mwalimu anayekuja sasa hivi Yanga
Lakini kuna namna wanaishi na mi nahisi hata mazoea ya mtu yanajenga tabia, na ndo tabia
Tabia.
alikuja.
yao. Mfano kuna kocha kama Said Ramovic alivyokuja tu kwa mechi moja mbili, yani unaona huyu na Yanga Mbingu na ardhi. Yani for real kabisa ukikaa pembeni. Kwa hiyo hiyo naamini ndo
Sasa alikuja hapa msemaji wa Yanga akasema wao Yanga Gamondi na Nabi hawakutofautiana sana staili za kucheza na wachezaji waliopo Yanga. Alipokuja Sead Ramovic alikama akasema mechi yake ya kwanza tu alivyoanza kumuona, wakamuona idea yake, falsafa yake ni tofauti na Yanga walivyozoea kucheza huko nyuma wakiwa na Gamondi na Nabi.
Nini na makocha wengine wote ambao waliweza kufanikisha Yanga.
Lakini staili yake walishangaa ilikliki mapema kwa wachezaji wa Yanga na timu ikawa inapata matokeo. Kwangu mimi kama kuna kitu kibaya hizi timu ina kientertain ni huko kutokuwa na falsafa. Faida ya kuwa na falsafa kwenye timu, hata mkimleta mkurugenzi wa ufundi, yeye katika kutafuta kocha huwa lazima kitu cha kwanza anatafuta kocha anayemachi na falsafa za club. Leo hii Yanga na Simba zinaajiri makocha kwa sababu ya mazoea, lakini uhalisia hakuna timu hata moja yenye falsafa kati ya hizo timu mbili. Leo hii Yanga wamemchukua Roman Folz, anaweza akaja na idea yake ambayo inaendana na wachezaji waliopo, lakini akishaondoka anayekuja mwingine hawezi kupangiwa kwamba lazima timu yetu icheze hivi, kwa sababu kiuhalisia yeye anakuja na falsafa na ideologies za kwake.
Mimi ninaweza nikawa tofauti napingana na wewe, lakini sio kwa 100%.
Kwa hiyo kwangu mimi exactly
Kuna sehemu tunapishana, nafikiri wana falsafa za kienyeji. Mimi hizi timu Simba, Yanga na timu nyingine labda za ligi kuu, naamini wana falsafa lakini za kienyeji.
nani sasa?
Si umeshanielewa kwamba wana falsafa fulani ambazo hata huyo Ramovic, sijui kama ulimsikiliza vizuri Ally Kamwe, kuna kitu alisema kwamba anacheza mpira mgumu. Si unanielewa? Na ni mpira ehe, lakini Young Africans kwenye hizo falsafa zao za kienyeji sio mpira wao.
Exactly ndo falsafa yake.
Kuna wachezaji hata mimi niliwahi kusema kwamba ni wazuri wako Simba, akiwemo Chama, lakini nilisema akienda Yanga for me ni mchezaji mzuri sana, lakini simuoni akicheza mpira mzuri pale Young Africans. Kwa sababu gani? Chama sio mtu wa kukimbia. Yanga wanapenda sana spidi, kupita pembeni.
Spidi na kupita pembeni.
Chama sio mambo yake. Yaani Chama mpaka mechi ngumu kabisa inayohitaji labda matokeo ya kulazimisha ndo utamkuta katika mpira wa aina hiyo.
Hapo Irene hapo
Sasa mbona alipokuja Gamondi, samahani, alipokuja Gamondi hapa, Gamondi staili yake ya kucheza na Nabi ni tofauti. Na Said Nabi alikuwa ni kocha anayependa sana kutumia mawinga kwa sababu anacheza kwenye transitional play. Yeye anataka pasi mbili tatu kwenye winga tukimbie. Gamondi alipokuja Yanga aliitengeneza Yanga ambayo ilikuwa inapiga pasi nyingi mpaka wanakufunga, wakati mwingine timu haijakimbia, ni wamepiga pasi kwenye space mpaka wanafika golini. Alipokuja huko kocha mwingine Sead Ramovic, timu yake yeye ikawa pasi mbili tu timu ishaondoka iko juu. Wachezaji wanatakiwa kuwa active muda wote. Kwangu mimi ndio maana nasema hata kama wana falsafa za kienyeji, kitu gani kinachowagaidi kuchukua aina fulani ya mwalimu? Kwa sababu timu zote duniani zenye falsafa, falsafa sio tu kwa kocha anatakiwa wa aina gani. Falsafa ikiwepo kwenye klabu inawagaidi na waongoza kama klabu.
Yeah.
Msajili wachezaji wa aina gani, kocha awe wa aina gani, timu itacheza vipi. Once mwalimu anapoondoka, mmemfukuza au kaondoka mwenyewe, mnapotafuta mwalimu mpya, mnamwangalia mwalimu ambaye anaendana na falsafa za wachezaji na aina ya usajili mnaofanya. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema Yanga na Simba kutokana na tabia yao ya kukosa falsafa inawafanya wanapata walimu.
Yeah.
Kila mwalimu anayekuja anakuja na staili yake ya kucheza ambayo wakati mwingine inafanya mchezaji aliyokuwa mzuri kwa mwalimu huyu, kwa mwalimu huyu anakuwa mbaya.
Anakuwa yeah.
Na Said Nabi aliaminisha Tanzania na Yanga Afrika kwamba Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri. Kennedy Musonda kwa Nabi kastrago, kwa Gamondi kastrago, kashaini kwa Nabi, kastrago kwa Gamondi, kastrago kwa Sead Ramovic.
kwa Gamondi
Lakini hata leo ukimwambia Nabi yule anaweza akakwambia mimi naweza kumtumia. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema kutokuwa na falsafa kwa hizi klabu zinafanya mambo mengi kienyeji. Na mimi sishangae kila mwalimu atakayekuja akaja na staili yake ya tofauti.
Sawa. Ana meet demand za Young Africans?
na kocha mpya.
Yeah.
Yeah, ana miti kwa sababu ya unajua licha ya kwamba hajawahi kustendi kama kocha mkuu na kitu ambacho hujataka tukiongelee, lakini amekuwa kwenye hii game.
No, sijataka tena. Wewe kaka we, nimesema wapi? Nimesema wapi?
Umesema tuachane na hilo.
Nimesema sioni kama ni mjadala wenye nguvu.
Sio wenye nguvu exactly. Ana meet demand kwa sababu ni kocha ambaye amekuwa na Yuko kwa muda mrefu kwa hii game. Unajua, na pia sasa hivi dunia inakuelekea. Tumekuwa na makocha wengi vijana ambao wamepewa dhamana na wamefanya vizuri. Kama utamkumbuka Sven Vandenbroeck, kocha wa klabu ya Simba wa zamani, alikwenda Simba akiwa hana experience kubwa na hata umri wake ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wa siku alikuja kuintroduce mifumo mipya kwenye team.
Yeah.
Alikuja kucheza na washambuliaji watatu, tukaona timu ambavyo ilikuwa inafanya vizuri, na hata ule mfumo wa 4-2-3-1 alikuja nao yeye, mpaka kuna siku mwandishi akawa anamuuliza swali, yeye ndo akawa anamuelekeza mfumo.
Yeah. Mm-hmm.
Mwandishi anasema mfumo unaouona wewe ni tofauti na ambao mimi ninauona.
Unauona, yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi na kwa experience yake, lakini kwa ule uwezo mkubwa alionao pamoja na elimu alopewa. Pia ni mwalimu ambaye anaamini zaidi kwenye kucheza timu yake hiyo inamiliki mpira, lakini ni mwalimu ambaye anapenda timu hiyo inazuia kwa pamoja. Kwenye issue ya kumiliki mpira, ukiona wachezaji walioko Young Africans wanaweza wakamsaidia mwalimu timu yake kumiliki mpira.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji waliopo wanaendana na falsafa yake yeye mwalimu. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza ambacho kinaniaminisha kwamba anaweza aka meet demand za Yanga. Lakini kwa umri wake na kwa wachezaji wengi vijana ambao wapo Yanga, bado pia itakuwa ni rahisi yeye kufanya nao kazi.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mwalimu ambaye anaweza akafanya makubwa Yanga. Lakini kitu kingine, ni kocha ambaye anahitaji kuapprove watu. Yaani kutokana na kwa muda mrefu amekuwa kama kocha msaidizi na hajakaa muda mrefu kwenye timu, kwa timu alizopita.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho anacho akilini mwake kwamba lazima nitumie hii platform yeye as a coach kuwa kocha mkubwa, kumeet zile target zake, lakini na kuifanikisha club. Unajua unavompa kazi mtu mwenye njaa ya mafanikio, ni rahisi kwa yeye kufanya vitu extra ili aweze kutimiza malengo yake, lakini kutimiza malengo ya taasisi. Kwa hiyo kwa falsafa yake, kwa aina ya wachezaji walioko Young Africans, naamini ni mwalimu ambaye anaweza aka meet zile demands za Yanga.
Yeah. Sawa. Usajili mpaka sasa Young Africans wametambulisha nyota kadhaa, lakini pia wameondoa nyota kadhaa akiwemo Musonda, Chama, nani tena, Ziki, Mkude, lakini pia Musonda na Aucho. Mpaka sasa ndo taarifa rasmi hiyo kwamba hawa ndio wachezaji ambao mpaka sasa hawatakuwa na Young Africans kwa msimu ujao. Japo stories zinasema kwamba Ikangalombo huenda akatolewa kwa mkopo na klabu hiyo. Makubaliano bado hayajafanyika. Tuangalie kwenye usajili ambao wameufanya. Tayari wamemtambulisha Offen Chikola, wamemtambulisha Casemiro,
Abdul Nasir Mohamed.
wa bei ya jioni. Mtu kaniandikia DM Casemiro wa bei ya jioni. Anyway, wametambulisha baadhi ya nyota ambao watakuwa nao Conte na wengine ambao walikuwepo hapo kabla. Kwa namna ambayo mimi niliuliza swali, lakini engineer alikuja kwenye page yangu akacomment kwamba tuombe uzima. Niliuliza swali, Young Africans ina dhamira gani msimu ujao? Kwa usajili waliofanya na kocha ambao unamuona, wana dhamira gani msimu ujao kiufundi?
Dhamira yao mbona Yanga iko wazi tu. Dhamira yao namba moja ni kutetea ubingwa wa ligi, kuchukua ubingwa tena wa FA kwenye michuano ya kimataifa, wafike mbali kwenye hatua za mitoano, at least robo finali huko, labda nusu finali.
Kwa kikosi ambacho wamekisajili na kocha, unaona likitimia?
Uwezekano wa kutimiza malengo hayo upo, isipokuwa challenges zipo. Yaani haiwezi kuwa rahisi. Ni kama tu ambavyo msimu uliomalizika Yanga kutetea ubingwa wa ligi haikuwa rahisi, wamekwenda mpaka mechi ya mwisho na Simba ndio wametetea ubingwa wao, lakini uhalisia Yanga wanataka kutetea ubingwa, wanataka kutetea ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa kombe la FA, wanataka kwenda kwenye michuano ya kimataifa wakafanye vizuri. Hiyo ndio dhamira ya klabu, japokuwa kuna mambo ambayo ni magumu kutimizika. Kwa mfano leo hii Yanga hawezi hadharani wakaja kusema dhamira yetu msimu ujao ni kushinda ubingwa wa Ligi ya Mabingwa Afrika, kwa sababu wanajua bado hawajafika kwenye hizo levels. Labda itokee bahati iambatane na juhudi zao, inawezekana wakafanikiwa, lakini kiuhalisia vitu pekee ambavyo kwao bado ni vipaumbele ni kushinda ubingwa wa ligi, kombe la FA na kufika hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo vyote kufanyika vinawezekana au kutekeleza inawezekana, isipokuwa lazima Yanga waangalie mikakati ya msimu huu wanaendaje kwenye ligi, na mikakati ya wakati huu msimu unaokuja haiwezi kufanana na mikakati ya msimu uliopita, kwa sababu wanajua kwenye ligi wana mshindani wao Simba ataenda kuboresha kikosi chake, kuna Azam ataboresha kikosi, na hao ndio watu wa pekee ambao angalau wanaweza wakampa pressure Yanga kwenye kugombea ubingwa. Lakini akienda kwenye kombe la FA the same, mikakati lazima ibadilike. Sasa hivi wanaenda wataangalia wanashindaje mechi zao za nyumbani, mikakati iliyopita iliyofanikisha ilikuwa ni ipi, mikakati ambayo walitumia msimu uliopita ikafeli ni ipi, ili wasije wakaitumia sasa hivi. Kwangu mimi naamini Young Africans wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri msimu ujao, lakini itategemea na namna ambavyo wao wanaenda kutengeneza mikakati ya kuiendea msimu unaokuja, wanauendeendea vipi, kwa sababu imewahi kutokea mtu anakuwa bingwa alafu anakuja anapoteza utawala baadaye kwa sababu tu hakuwa na mikakati mizuri ya ku maintain timu yake. Leo hii ukiangalia Young Africans wamejitahidi sana kuendelea kutunza wachezaji wao muhimu kwenye kikosi wasiondoke, lakini wame offload au wameacha wachezaji ambao wameona sasa mchango wao umetosha kwenye club. Huo ni mkakati mmojawapo. Ni ngumu sana, haihitaji hisia kumweza kukubali kumwacha Khalid Aucho, kumwacha Clatous Chota Chama. Hao wote walikuwa wana mchango wao kwenye msimu uliomalizika. Lakini mnapofika kwenye maamuzi yenye interest ya club, lazima muwe mnafanya maamuzi bila kutumia hisia. Na Young Africans licha ya upendo wao kwa Khalid Aucho wamekubali mambo yaishe, kwa Chama wamekubali mambo yaishe. Kwa mkakati namba 1 ilikuwa ni kusajili wachezaji wazuri watakaoongeza thamani kwenye kikosi, lakini kuwabakisha wachezaji wazuri kwenye kikosi ulikuwa mkakati mwingine. Kwenye eneo la usajili ni mkakati namba 1 ili waweze kutimiza vipaumbele vyao vya msimu ujao. Lakini eneo jingine ni kutafuta mwalimu ambaye wanaamini anaweza kuja kuwapa matokeo mazuri. Kwangu naona uwezekano wa Yanga kutimiza malengo yao msimu ujao ni mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwenye usajili mkakati wao umekuwa superb kubakisha na kusajili wachezaji wazuri, lakini pia kwenye kuiendea mashindano ya msimu ujao wametafuta kocha mapema kabla ya timu kuanza pre-season. Kwa hiyo hayo yote anakupa picha kwamba timu imejiandaa, wamejua na mwalimu mpya, hivyo anatakiwa aingie mapema kwenye timu. Wachezaji mwisho wa mwezi huu wanapokuja kuripoti kwenye kempu ya kuanza pre-season, wanaanza na mwalimu kwa pamoja. Na hii ni nafasi ambayo inawafanya Young Africans wafanye study kupitia mwalimu wao, kikosi chao kitahitaji kuboreshwa kwenye maeneo gani ligi inapoanza, ili watengeneze strategies za kiufundi na kimbinu kwa namna gani msimu ujao wanaweza kwenda kufanya wakawa msimu mzuri pia kwao.
Sawa. Ally Kamwe yuko hapa ndani ya Bao la Asubuhi, tumsikilize. Tukirudi tutakuja kuweka sawa kile ambacho amekizungumza hapa.
Kuna mtu mmoja amesema kwamba wao wanasubiri CHAN.
Tunaendelea na sehemu ya pili, lakini pia ndio itakuwa sehemu ya mwisho ya goalkeeper Rene Higuita kutoka nchini Colombia, goalkeeper ambaye alifanikiwa kufunga goli 41 kwenye michuano tofauti, akifunga goli moja kwenye timu yake ya taifa, lakini hizo goli 40 kwenye timu za club. Na jana watu walipoona story ya Rene Higuita, wengi waliuliza goalkeeper kafungaje goli 41. Amefunga sana kwa kupitia free kicks, lakini pia penalty. Amepiga penalty nyingi amefunga, amepiga free kicks nyingi amefunga. Na leo tunaanzia kwenye kipindi ambacho Rene Higuita aliwekwa ndani pale nchini Colombia kwa muda wa miezi 7 kwa sababu alijihusisha kwenye kesi ya utekaji ambayo ilikuwa inamhusisha Pablo Emilio Escobar Gaviria pamoja na Carlos Molina. Ikumbukwe kwamba Pablo Escobar alimtumia mtoto wa gwiji mwenzake wa biashara madawa ya kulevya wa wakati huo ambaye alikuwa anaitwa Carlos Molina kama kigezo cha kumtesa. Lakini Carlos Molina alipoamua kumtumia Rene Higuita kumpata mtoto wake alimpa dola 64,000 Rene Higuita. Kwangu mimi pale ukiyatazama historia yake wanaeleza kwamba Rene Higuita baada ya kuwekwa ndani kwa miezi 7, wiki mbili za mwanzo alipogoma kula kwa sababu kesi yake hakupewa dhamana, alipokuja kutoka timu inaenda kwenye kombe la dunia mwaka 1994, yeye hakuwekwa kwenye orodha ya wachezaji wa kikosi kile. Kwa hiyo mwaka 1995 ndo akarudi kuichezea timu ya taifa ya Colombia, na mechi yao ya kirafiki ilikuwa dhidi ya England, ilichezwa kwenye uwanja wa Wembley. Ndio siku ambayo alifanya tukio la kustaajabisha watu, lakini ni very iconic event. Ulipigwa mpira na Redknapp wa England, mpira umeenda golini, Rene Higuita badala ya kucheza kwa kuudaka, Rene Higuita akaupiga kwa scorpion kick kwa staili ya nje, na akabiduka sarakasa akaucheza mpira kwa miguu. Yeye ndio goalkeeper ambaye aliwafanya FIFA wawe inspired kubadilisha sheria ya goalkeeper akirudishiwa mpira na mchezaji wake asidake, kwa sababu Rene Higuita alikuwa na uwezo mkubwa wa kudribble, anakokota mpira anapiga watu chenga.
Asidake
Isipokuwa mwaka 1990 hiyo ilimtokea puani kwenye mechi ya kombe la dunia dhidi ya Cameroon. Alirudishiwa mpira akiwa yuko nje ya box na beki wake, alafu akawa anakabwa na mshambuliaji maarufu sana wa Cameroon wa wakati huo alikuwa anaitwa Roger Milla. Kwa hiyo wakati Rene Higuita anataka kumpiga chenga Roger Milla, ule mpira akanyang'anywa, alafu akafungwa. Iliwafanya watolewe kwenye hatua ya mtoano Colombia, na wale Cameroon walikwenda moja kwa moja mpaka robo finali. Kwa hiyo Rene Higuita anakumbukwa mwaka 1995 alisaidia timu yake ya Atletico Internacional ya Colombia kuingia hatua ya fainali ya michuano ya Copa Libertadores. Copa Libertadores ni michuano ya kimataifa kwa bara la Amerika Kusini. Sasa 1995 ilitokea free kick nje ya box. Kwa hiyo Rene Higuita ndo alienda akapiga ile free kick akafunga, ikawasaidia timu yake kuingia fainali, katika fainali ambayo ilienda kupoteza mbele ya Gremio ya Brazil. Lakini 2002 Rene Higuita bwana, baada ya kuwa na urafiki mkubwa na wauzaji wa madawa kulevya nchini Colombia, na yeye mwaka 2002 akaja akawa tested positive kwa kukutwa anatumia dawa za kulevya za cocaine. Lakini baada ya hapo mwaka 2004 pia akaja akagundulika tena bado anatumia dawa za kulevya za aina ya cocaine, akafungiwa kucheza mpira kwa muda, lakini na timu ambayo ilikuwa imemsajili ya Ecuador na yenyewe ikamtimua, ikasitisha mkataba wake. Rene Higuita amestaafu rasmi soka mwaka 2010, na mwaka 2012 alianza kuifundisha timu ya Al Nassr ya nchini Saudi Arabia. Alienda pale kama kocha wa magolikipa ambako akadumu kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2017. Na baada ya hapo 2017 akaacha kuifundisha Al Nassr hii akina Cristiano Ronaldo kama kocha wa magolikipa, akarudi kwao kwenda kuifundisha timu ya Colombia ambayo aliwahi kuchezea zamani ya Atletico Internacional. Akarejea tena kama kocha wa magolikipa. Anakumbukwa kama golikipa pekee aliyotengeneza historia ya kufunga goli nyingi kwenye karia yake ya soka la kulipwa, goli 41, lakini anakumbukwa zaidi pia kwa tukio lake la kuisaidia FIFA kuona kumbe golikipa akirudishiwa mpira ana uwezo wa kucheza na asidake, kwa sababu ilionekana mwaka 1990 kwenye kombe la dunia idadi ya magoli yaliyofungwa yalikuwa machache, kwa sababu magolikipa walikuwa wanatumia kigezo cha kurudishiwa mpira na mwenzake, anadaka kwa makusudi, anapoteza muda. Kwa hiyo Rene Higuita anakumbukwa kwa kusaidia kuifanya FIFA ibadilishe sheria ambayo kwa sasa ipo mpaka sasa, golikipa akirudishiwa mpira na beki wake au mchezaji wa timu yake kwa makusudi asiudake.
Sawa, hilo lilikuwa ni kibwagizo cha anga la mbali asubuhi ya leo, na tulikuwa tunamsikiliza Chisano akizungumza hapa. National ilikuwepo Peter Lugendo. Tukutane kesho, ni Ijumaa. Naitwa Irene Kilango. Tutakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza hapo kesho saa 2:59 za Afrika Mashariki. Bado siku ngapi vile zimesalia jamani? Leo tukutane katika maduka tukutane katika maduka yote ya jezi tuweze kununua jezi na tupendeze kweli kweli, iwe ya blue, yellow ama rangi nyingine yoyote.
kwa ajili ya CHAN.
Hata kama una ya zamani basi tukutane tukiwa tumezivalia jezi hizo. Asubuhi njema kwako. Bye bye.
90.0 Dar es Salaam.